Nitapita sehemu nyingi nyingi, nitazungumza sehemu nyingi nyingi kidogo leo kuhusiana na nuru. Sasa inabidi uelewe nuru ni nini na ni kitu gani kinatokeaga nuru ikiingia kwenye maisha yako, sawa eh? Na huyo nuru ni mtu, huyo mtu nuru ni nani? Lazima ujue. Tukianza kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari nadhani 16. Tuanze hapo kwanza, naomba tusome mstari wa 15.
Timotheo wa kwanza, nitasoma Timotheo wa kwanza sura 6 mstari 15, anasema, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Ukianza mstari wa 15 unaona anapoanza, anaanza Bwana wa neno, anaanza Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana,
Rudia tena mstari huo.
ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha,
Ambapo yeye kwa
majira yake atakudhihirisha.
majira yake atakudhihirisha. Kuna mtu anaambiwa hapo, kwa majira yake atakudhihirisha. Kwa majira yake maana yake ni sawa na mimi nikwambie, kwa majira yako Mungu atajifunua kwako, atajidhihirisha kwako, atajitambulisha. Kujidhihirisha ni kujitambulisha, ni kujifunua kwa time, for your own time.
Yes. Amen.
Kila mmoja ana muda wake ambako Mungu atajidhihirisha kwenye maisha yake.
Yes.
Ndicho kinachomaanishwa hapo. Sasa anasema ambaye kwa majira yake atajidhihirisha.
Amen.
Kila mmoja ana season ambaye Mungu atakuja kwenye maisha yake kujitambulisha kwake. Kama ni malaika, kuna nyakati ambazo Mungu ataruhusu wajitambulishe kwako. Sio kila mmoja ana season moja, yani kila mmoja kwamba tunaingia kwenye season wote pamoja. No, everyone has his own season for God to introduce to him. Kila mmoja ana majira yake mwenyewe kwa Mungu kujitambulisha kwake. Inategemea na kiwango gani na nyakati gani unapitia na muda gani ambao Mungu atajitambulisha kwako kwa muda ule. Na akijitambulisha kwa muda ule, atajitambulisha kwa jina ambalo linaakisi muda majira yale kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Yes.
Kama ni sehemu ambayo utahitaji ukombozi au okozi, Mungu akuokoe, atajitambulisha kama Mwokozi. Kama kuna sehemu ambako mnahitaji msaada akutegemeze, atajitambulisha kama Ebeneza, kama Mungu mtegemezaji.
Yes.
Kwa hiyo Mungu huwa anajitambulisha kwenye maisha yetu kwa kadri na nyakati tunazopitia sisi, kwa season mbalimbali, kwa nyakati mbalimbali. Ukiwa ni muda ambao Mungu anaona kabisa kuna uponyaji unahitajika, unamuita Mungu, atajitambulisha kwako randomly kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Atakuja kama mponyaji. Kila season, kila ibada tunayopewa hapa ni nyakati Mungu anajifunua kwetu kwa zile title mbalimbali. Leo amejitambulisha kwetu kama nuru, kama vile alivyokutana na Musa akamwambia mimi niko ambaye niko. Sasa kwako anakuja anakuambia mimi ni nuru, alafu atakwambia wewe ni nuru ya ulimwengu. Can you see? Unaona hicho kitu? Sasa ambaye alijitambulisha kwa majira yako mwenyewe atajitambulisha kwako, ambaye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mwenye uweza na nguvu zote, anajitambulisha kwa wanadamu. Mungu ni hatari sana, anawapenda wanadamu kuliko ulivyo.
Yes.
Anasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona.
Yes.
Wale wanipendao nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana yake yeye pia atapenda tunapomtafuta kwa bidii, atajifunua kwetu. Sio dhalimu hivyo, sio katili hivyo, huwa anajifunua kwetu tukitia bidii kutembea naye. Tuendelee.
Yeye aliyehimidiwa.
Yeye aliyehimidiwa, yeye aliyehimidiwa, yeye aliyetukuzwa. Ni nani alihimidiwa? Kusoma kitabu cha Filipi kitakwambia alijishusha, naam, mauti, hata mauti ya msalaba, Yesu Kristo. Alafu akahimidiwa, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Hapo anazungumza Yesu, ambaye Yesu hapa anasimama kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Yes.
Alihusika katika uumbaji na kila kitu, alikuwepo.
Yes.
In that time he was a world, alikuwa neno
Mwenye uweza peke yake.
mwenye uweza peke yake. Yani maana yake, can you see that word? Mwenye uweza peke yake means there is no any other creature that has power like God. Hakuna kiumbe kingine chenye nguvu kama alizonazo Mungu. Maana yake viumbe vingine vyote vinasujudu mbele zake.
Yes.
Shetani naye anasujudu mbele zake. Na anamuogopa, anajua ni bwana wangu na anamuita bwana kabisa. Lakini sisi kwa sababu tunapungua ufahamu na maarifa, tunamuona shetani kwamba ana nguvu kuliko nani? Kuliko Mungu wetu. Ufahamu umepungua. Tumepungua katika maarifa na ufahamu. Ndio maana Mungu amekuja leo kama nuru, atutie nuru yake. Nuru yake ikaingie ndani yako. Ili ufahamu wako ukatiwe nuru.
Amen. I receive it.
Ukapokee nuru katika ufahamu wako ya kumtambua Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Giza lililotanda kwenye ufahamu wako likaondolewe katika jina la Yesu.
Amen.
Giza lisikushinde katika jina la Yesu.
Amen.
Ukapokee nuru mpaka nyumba unayoishi, nuru ikaingia katika jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa nuru akaambatana na wewe maisha yako yote katika jina la Yesu.
Amen.
Tuendelee kidogo.
Mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme,
Ana uweza peke yake. Yaani kuna viumbe vingine sio kwamba havina nguvu, vina nguvu lakini haviwezi kazidi vya Mungu. Uweza mkuu uko kwa Mungu, mamlaka kuu ipo kwa Mungu. Ndio maana anasema mwenye uweza peke yake. Yeye ndiye anaweza kaambia shetani, huyu simguse hata siku moja, na asikuguse kweli. Lakini hamna kiumbe mtu mwingine ambaye ana mamlaka hiyo ya kusema kwamba anaweza kuguse. Mamlaka kuu iko kwake. Ndiye anaweza kaamuru vitu vikasimama vikaendelea. There's no any other creature. Hakuna kiumbe kingine kina uwezo huo na mamlaka hiyo. No, it's only God. Tuendelee.
mfalme wa wafalme.
Mfalme, sikiliza, mfalme alafu wa nani? Wa wafalme. Wako, ziko falme nyingi.
Yes.
Wana wa Mungu, kuzimu hii ina falme nyingi. Hii underground huku kuna falme nyingi sana za kuzimu. Nyingi sana. Sio mmoja. Maelfu na maelfu yana wafalme. Falme, falme, falme maana yake ni himaya. Sasa himaya lazima kuwepo na kiongozi wake, sio?
Yes.
Kama unaosema nchi, Tanzania, dunia hii ina nchi nyingi, sawa? Na kila nchi na rais wake.
Yes.
Hizo ni falme, sio? Kwa hiyo sasa Mungu anaposema anajitambulisha kwetu kama mfalme wa wafalme, anajua kabisa there is a king, different kings, kuna falme nyingi, lakini mimi ndio mkuu wa hizo falme zote. Kwa yote anayenikimbilia, hata kama ufalme ule mkuu umemshika huyo mtu, maana yake mimi naweza nikaamuru ufalme ukamwachia. Unanielewa wana wa Mungu, eh?
Yes.
Tuendelee.
Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Pointi ya muhimu sana not ya kunoti pale. Mungu wetu sio Mungu wa kufa. Hafi, hana mwisho, hana mwanzo, anaishi milele yote, hapatikaniki na mauti. He is immortality God, immortal God. Mungu asiyekufa, anaishi. Mungu anayeishi milele yote, anaishi. Hakuwa na mwanzo wala hana mwisho. Hakuwa na baba, anaishi milele. Kila kitu kitapita, dunia, nchi na vitu vyote vitapita, lakini yeye atabaki anaishi. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini yeye bado atabaki anaishi. Mbingu alizoumba mwenyewe, ambako nyinyi mnaamini kwamba anakaa mbinguni, lakini kama anakaa mbinguni, kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi? Unagundua kuna sehemu alikuwa anaishi ambako sio mbinguni, kwa sababu mbingu ameziumba yeye na nchi ameiumba yeye. Maana yake is a everlasting Father, anaishi milele yote, ambaye hapatikaniki na mauti, na zaidi anakaa katika nuru, anakaa katika nuru hapo mwanadamu hawezi kupakaribia sehemu ya nuru. Jesus is a light. Unajua shetani ana mwisho, shetani ana mwisho, ni roho lakini ina mwisho, na mwisho wake utafika pale Yesu atakapokuja. Yesu atakapokuja atamchukua, anasema mauti na kuzimu ikatupa katika lile ziwa liwakalo moto. Shetani naye ameandaliwa moto wa milele ambako atakuja kutupwa pale. Utendaji wake wote una kipindi hicho, hawezi kutenda tena kazi duniani. Atakuwa anachomwa tu kwenye shimo, lakini sasa hivi amepewa majira ya kutembea na kufanya vitu vingine.
Yes.
Lakini Yesu atakapokuja atamhukumu, atamweka kwenye ziwa liwakalo moto. Pale ndio mwisho wake kutenda kazi duniani, hawezi tena, he is limited. Shetani hawezi kukaa hapa leo hapa Tanzania alafu on the same time ukamkuta Marekani, hiyo hiyo akawa Marekani. No. Kile ni cheo cha Mungu tu ambaye anaweza akakaa hapa on the same time akakaa Marekani. Yaani sasa hii naye tunapomwabudu hapa tunamuomba hapa anakuhudumia wewe. Alafu sasa hii kuna watu wanaomba Marekani, anawahudumia Marekani. Kuna watu wanaomba Uganda, anahudumia Uganda. Sasa hiyo Mungu mmoja huyo huyo. Lakini shetani akitokea upande huu Tanzania hapa, he is limited by nature. Hawezi kwenda Marekani sasa hiyo akaenda kufanya Marekani pale pale. Mungu yule. Watakaa viumbe vyake wengine lakini sio yeye. But our God is omniscient God, omniscience God, omnipresent God.
Yes. Amen.
Tunarudi kwenye kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3.
Tasoma sura ya kwanza mstari tunasema, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
Anza mstari wa kwanza.
Nitasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yes. Yes.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Okay, tuendelee.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo mwenyewe alikuwako kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ehe.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye.
Wana wa Mungu nisikilizeni kwanza. Unajua kilichozungumzwa hapo? Anazungumza Yesu.
Yes.
Huyo Yesu ndio mwanzo, lakini alikuweko kwa Mungu. Ndio anazungumza kama neno. Na anasema hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo. Sawa, eh? Pasipo huyo mwanzo, pasipo huyo neno. Maana hata Mungu mwenyewe wakati anaumba mbingu na nchi, Mungu alitengeneza mazingira ambayo kwamba unapofika kwenye swala la uumbaji inabidi kuwepo na neno, kuwepo na kitu kingine ambacho nikiwa nasema kinatekeleza yale mambo yanafanyika. Haleluya.
Amen.
Ambaye ni Yesu, ni Mungu mwenyewe ameamua sasa Tengeneza entity yake kwa namna yake, kwa makusudi yake, kwa kadri anavyojua yeye mwenyewe. Ndio maana akatoka kwa namna ya ajabu akawa neno, na huyo neno akawa ndio mwanzo, yaani mwanzo wa kuwepo kwa kila kitu, mwanzo wa kila kitu ni yeye.
Yes.
Sawa eh? Ndio akawa neno, na huyo mwanzo ni Biblia inasema na huyo mwanzo ndio Mungu, na huyo neno ndio Mungu.
Amen.
Haleluya. Na hapo mwanzo alikuwako hapo mwanzo huyo neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Chochote kilichofanyika alifanya yeye. Aliumba mbingu na nchi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye aliumba mbingu na nchi.
Yes.
Baada ya kuumba mbingu na nchi, alifanya kazi nyingine kubwa tu ya kukomboa kitu alichokiumba, kwa sababu aliumba alafu vikaharibiwa. Kwa hiyo Yesu alifanya kazi moja ya kuumba, sawa, alafu kingine kilichofuata baada ya kuumba ni kuleta ukombozi. Kwa vile alivyoviumba vimeharibiwa na adui, akahakikisha kwamba atatoka tena, kama aache neno, asiwe neno tena, aje kama mwili. Asema neno akawa mwili, akaja duniani kama mwanadamu, kuonyesha kwamba mimi ni mwanadamu, naishi kama mwanadamu, nionyeshe mwanadamu ninaweza nikamshinda adui, naweza kumshinda shetani. Kama mimi nimekuja kama mwanadamu, nikaishi kama mwanadamu, nikamshinda shetani. Na wanadamu, hata wewe unaweza kumshinda shetani. Kuna mtu amenielewa eh?
Yes.
Ehe. Tuendelee.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
pasipo yeye hakuna akifanyika chochote kilichofanyika.
Hakufanyika chochote.
Asingekuwepo huyo neno, asingekuwepo Yesu, hakuna chochote unachoona kilifanyika kisingefanyika. Maana yake neno lilikuwepo, neno ndio linaumba.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Haleluya.
Amen.
Tumeona ndani yake kulikuwa amebeba nini?
Uzima
Uzima. Ndani yake kulikuwemo na uzima, na huo uzima ni nuru ya watu.
ya watu. Yes.
Maana yake nuru ni nini? Ni uzima kwenye maisha yetu.
Yes. Amen.
When you are in light, ukiwa umetiwa nuru, maana yake umekombolewa, maana yake adui hawezi kukushinda, maana yake umeangazwa. Nuru ni uzima. Ukiwa umetiwa nuru, maana yake kila kitu kimewekwa wazi kwako.
Yes.
Yaani hilo eneo hamna, there's no time for darkness. What you don't know is a part of darkness. Kile usichokifahamu ni giza. Ukiwa na nuru kwenye maeneo fulani, ukiwa na ufahamu kwenye maeneo fulani, ni nini? Ni uzima, sio? It's life. The light is life. Nuru ni maisha.
Nayo nuru yang'aa gizani,
Naye nuru inang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuiweza. Hiyo nuru tunayezungumza, we are speaking about Jesus who was light, and that light is life for us, it's life for men.
Yes.
Anasema ni nuru, ni maisha kwa watu, sio?
Yes.
Hiyo nuru ni maisha kwa watu. Na anasema mahali palipo na nuru, giza haliwezi kupashinda. Mahali alipoangaza Mungu, mahali alipokaa Kristo, ameweka nuru yake, ameweka mwangaza wake. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuingia cha giza kikaharibu hapo. Lazima kitaonekana tu, lazima kitamulikwa tu, lazima litamulikwa tu.
Yes.
Hilo giza linamulika, lakini litaondolewa, hilo giza litafunuliwa pa.
Yes.
Unaonaga unavyowasha taa kukiwa gizani, jinsi giza linavyotoweka, linakimbiliaga wapi?
Yes.
That's the concept of Jesus in our life. Where there is no darkness. Hallelujah.
Amen.
The Bible says, in English Bible says, in him was life, and the life was the light of men. And the light shined in the darkness, and the darkness did not comprehend it. Hallelujah.
Amen.
Tuendelee chini kidogo hapo.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu.
Wana wa Mungu mnasikia eh?
Yes.
Alikuwa kwa mtu mmoja. Huyo mtu alitoka wapi? Alitumwa na Mungu ili aishuhudie ile nuru.
Yes.
Lakini yeye sio nuru, ila kulikuwako na nuru halisi.
Halisi.
Huyo mtu anaitwa Yohana.
Yes.
Yohana John mwinjili. Sio yeye anayezungumzwa hapa, kwa sababu yeye hakutangulia mbele ya Yesu. Huyu ameitwa na Yesu. Anayezungumza hapa ni Yohana Mbatizaji.
Yes.
Ndiyo aliyetangulia mbele za Yesu kuandaa njia. Aliyekuja naye alikuwa nuru, alibeba nuru, Lakini sio nuru halisi, ila ni nuru iliyoangazwa na nuru nyingine.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu
Kulikuwa kuna nuru halisi amtiaye nuru kila mtu
akija katika ulimwengu.
akija katika ulimwengu huu.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Tusubiri kwanza. Ilikuwako nuru halisi ambaye anamtia kila mtu nuru ajapo ulimwenguni humu.
Yes.
Manake before you are born, ukiwa mbinguni kuna nuru ulitiwa. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba kila kiumbe kinachokuja, nuru huyu aliyoko mbinguni ambaye ni Yesu Kristo, kazi yake ni kuhakikisha kila kiumbe kinachokuja duniani kabla hujazaliwa anaitia nuru ndani yako.
Yes.
Unakuja na nuru yako, unakuja na utukufu wako.
Amen. Amen.
Kila mtu, kila kiumbe kinachokuja duniani humu kinakuja na nuru, kinatiwa nuru kikiwa mbinguni, kinatoka na nuru yake kikiwa mbinguni, kina shine, kinawaka kikiwa mbinguni. Na ndio maana hata star ya watoto wadogo inawaka sana akiwa mdogo, lakini anapokuja kupokelewa kwenye mikono ya ulimwengu huu, anapoanza kuishi duniani huku, anakutana na magumu ya maisha yanampiga, anakutana na mashetani yanampiga, anakutana na mabaya yanampiga. Yale mabaya ndio yanaanza kuififisha ile nuru yake, ndio anaififisha nuru yetu. Lakini tulipotoka mbinguni, tumetoka tukiwa completely, completely kabisa, tumekamilika, tuna nuru inayeng'aa, inayetisha sana. Tumetiwa nuru na Kristo amtiaye kila mwanadamu, kila mtu nuru ajapo ulimwenguni humu. Sio anakutia huku ulimwenguni, anakutia kule.
Yes.
Ndio maana tukija tukiokoka, tunaposema tumeokoka, maana yake kuna uharibifu umetokea hapa, kuna ushetani umetokea hapa. Baada ya kuja duniani sisi tumeharibiwa na giza, kuna kitu kimeingia, adui ameingia akapandika mambo yake akatuharibu. Tunapookoka tunajaribu tena kuribon. Kuribon maana kurudia uhalisi wetu, uasilia wetu wa mbinguni, ambako tulitoa nuru kabla hatujaja duniani.
Yes. Yes.
Ile nuru ikaja karibu huko duniani.
Amen.
Sasa tunapookoka tena, maana yake tunaipokea tena nuru, tunarudi kwenye nuru yetu ya mwanzo tena, tunarudi kwa mtu wa mwanzo aliyetoka mbinguni.
Amen.
Huyu ameshaharibiwa, huku duniani tuna mtu wa pili, lakini tunarudi tena mara nyingine kwa huwa mtu wa kwanza.
Yes.
Hapo ndo tunaitwa wana wa Mungu, kwa sababu hatuzaliwi kwa mbegu iharibikayo, tunazaliwa kwa neno la Mungu, sio kwa mapenzi ya mwanadamu, ila ni kwa mapenzi ya Mungu.
Yes.
Tunakuwa wana wa Mungu, tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu kilichozaliwa kwa nuru ni nuru, na kilichozaliwa na Mungu ni Mungu, na kilichozaliwa na mwanadamu ni mwanadamu.
Amen. Yes.
Nuru halisi anakuja na nuru yake. Ndio maana shetani anahangaika sana tusijielewe, tusipate ufahamu, tusijitambue tumebeba nini. Vita ya adui ni sisi tusielewe, atufunike tusijue ulichobeba, asikuonyeshe usijue uwezo ulionao, usijue nguvu ulizonazo, usijue mamlaka ulionayo.
Yes.
Kumbe tangu enzi, tangu kabla hujaja duniani, kabla ya kuumba kwenye tumbo la mama yako ulitiwa nuru. Huko uliko uliingizwa kwenye tumbo la mama yako ukiwa na nuru tayari.
Amen. Yes.
Yeye atahangaika tu usijue, asifahamu huyu, asifahamu huyu. Ndio maana tukikuleta kanisani tunakuja kukufundisha namna ya kujua uwezo na mamlaka yako, kujua nguvu zako, kujua wewe ni nani, umetoka wapi. Wewe umetoka kwa Mungu, una nguvu kama mwana wa Mungu, una nguvu, una uwezo wa kuangusha falme na mamlaka mbalimbali, una uwezo kuziangusha. Ndio maana tunakuja kukufundisha ili ujijue, ujifahamu.
Yes. Amen.
Ukishajifahamu unarudi kwenye asili yako ya mwanzo, nuru iliyotiwa hapo mwanzo kabla hajaja duniani humu. Maana yuko nuru amtiaye kila mwanadamu nuru kabla hajaja duniani, ambaye ni Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Alikutia nuru. Sasa kuokoka maana yake umejialign na yeye tena, kwamba nimepoteza connection na Mungu wangu, nimepoteza muunganiko na Mungu wangu, nimepoteza maunganiko na nuru na nuru halisi.
Yes. Yes.
Sasa ninairudia tena nuru halisi ya kwangu. Hapa ndipo ninatokea nguvu, hapa ndipo ninapata neema, hapa ndipo nguvu zangu zinanijilia tena, hapa ndipo sehemu ya kurecharge tena, ninakuwa upya tena, nakuwa nuru mpya inang'aa ndani yangu tena, naanza kutembea kama nuru ing'aayo duniani.
Amen. Amen. Yes.
Ndio Yesu akasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu huu, kwa sababu ulitiwa nuru kabla hujaja huku ili uje waangaze dunia hii.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo nuru ulitiwa ili uje waangaze huku duniani, kwa sababu alikuwa ajua dunia imeshikwa na giza, dunia imekamata na adui, shetani amekamata. Sasa lazima atie nuru ili uje ulete nuru. Ilikuweko nuru halisi, original light in heaven, ambayo ilikuwa inamtia mtu, kila mtu anayeja duniani kabla hajaja duniani anatiwa nuru. Ilipogundua kwamba chochote nilichokitengeneza nimekipeleka duniani kimeharibiwa, akaamua kuja physically, kuja kuirenew ile nuru tena. Alichokiumba mwenyewe anakuja kukikomboa. Light of the world.
Na Yesu aseme yeye ndio nuru ya ulimwengu huu. Anakuambia wewe ndio nuru ya ulimwengu huu. Kwa sababu yeye hayupo tena ulimwenguni. Anasema ulimwenguni mimi siko tena ulimwenguni humu. Baba, ninawaombea wale ulionipa, maana mimi siko tena ulimwenguni humu. Anawaombea nyinyi, maana anajua yeye hayupo tena ulimwenguni huko, ameenda kwa Baba anatuombea. Ila wale Baba aliompa, mimi siko tena ulimwenguni huko, ila nawaombea wawe na nguvu. That original light was given to every man before we are born. The other place in the Bible imeandikwa hivi, Yesu amekuja ili atupe akili. Yesu amekuja ili atupe nini?
Yes. Akili.
Akili. Ukiwa unamjua Yesu, maana yake una akili za Mungu. Shetani hawezi kukushinda tena. Sio, mnanielewa? Mahali palipo na nuru kuna ufahamu. Mahali palipo na nuru kuna nini? Kuna ufahamu. Mahali ambapo kumekosekana ufahamu kuna giza. Sasa ufahamu ni ufahamu gani? It's not about a secular education or secular understanding. Hiyo ni divine understanding. Hiyo ni elimu ya Mungu. Dunia ya kawaida hii ingekuwa na ufahamu. Kuna watu wamesoma mpaka PhD lakini hawana maarifa, wako kwenye secret society, hawana maarifa ya Mungu. Bado wanaishi kwenye giza, bado wanamtumikia shetani. Lakini kinachoongelewa hapa ni ufahamu, the light of God, to understand God, the knowledge of God, the wisdom of God, the synopsis of God.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Haikwako,
Alikuwako ulimwenguni,
alikuwako ulimwenguni,
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Hata kwa hiyo ulimwengu ulipata kuwako. Maana yake unaona mipaka ya Mungu, eh? Wewe unavyoona unafikiri kwamba amekuja duniani sasa, ulimwenguni amekuja tu sasa hivi. Kumbe alikuwako. Hata ulimwengu umepata kuwako. Kwa kuwepo tu ndio ukawepo kitu. By his presence ulimwengu ukawepo. Kwa uwepo wake ulimwengu ukawepo. Ndio maana ulimwengu umewepo.
Yes.
Tuendelee.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakuweza kumtambua, hawakumpokea. Lakini alikuwako ulimwenguni, wala ulimwengu hakupata kumfanyaje?
Yes. Kumtambua.
Kumtambua. He was there before everything was created. Kabla ya chochote kuumbwa alikuwa pale, alikuwepo. Lakini watu hawakuelewa kwamba he was there. Lakini issue ni kwamba when you see Jesus coming physically, it was about reveal himself. God is trying to reveal himself as a human. Ndio maana neno linakuwa neno, anakuwa mwili. It is about manifestation of the word of God into physical. Sawa, eh? But he was there before. Kwamba hakwepo, sio kwamba hakwepo, alikuwepo siku zote, lakini ulimwengu hakupata kumtambua. Giza likawadanganya, likatusomba, likadanganya watu, watu wakabebwa na giza, hawajui kwamba Mungu yupo, akasema Mungu hayupo, wakati Mungu yupo. Mungu yupo, lakini hatuone kama Mungu yupo. Giza likabeba watu, giza likadanganya watu. Then he decided to reveal himself. Akaamua kujitambulisha, let them see me until maybe when they see me they can understand who am I. Watanielewa labda. Still kujionyesha kiwanadamu, alijishusha kupunguza sehemu ya utukufu wake kuwa kama sisi ili tumuelewe, kwa sababu with human comprehension we cannot understand him. Amekuja kwa kiwango cha mwanadamu ili tumjue kama mwanadamu, but still we say no, this is not one, this is not the one, let us wait for another one. Bado wanadamu akakataa. Amekuja kwa walio wake, lakini walio wake wakamkataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Bali bali
ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Listen very carefully. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Amekuja kwa walio wake wamemkataa. Still kama watamkataa, there are some people who will accept them. Sawa, sio wote watamkataa. Anasema amekuja kwa walio wake wakamkataa. Hapo anamaanisha kwa walio wake alishuka wapi? Alishuka Israeli, sio?
Yes.
Kwa walio wake wakamkataa, aliokusudia akawaokoa wakamkataa. Lakini anasemaje? Wote waliomkubali amewapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Hilo neno nielewe vizuri sana. Ametupa uwezo wa kuwa wana wa Mungu ambao wamezaliwa. Tuendelee, wana wa Mungu wamezaliwaje hapo?
Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili
Yes. Sio kwa damu, wala sio kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu. Mungu.
So we are born because of God. Unajua kuzaliwa ni rebirth.
Ni kuokoka, ni kubadilishwa kwa mtu wa rohoni, kwa mtu mwingine. We have changed, we are now a creature, a creation, a new creation from God. We are a new creation.
Yes.
We are no longer in darkness. We are now the sons and daughters of God.
Amen.
We preach the good news.
Yes.
We are the light of this world.
Amen.
We carry the light because we are original from the light.
Yes.
We are originated from the light.
Yes.
We are born by the light.
Amen.
We are born by the word of God.
Yes. Amen.
Now we are part of the light.
Mm.
We are part of the light.
Light.
To bring the light in the world.
Yes. Yes.
Tulete nuru duniani. Kwa sababu sisi ni sehemu ya ile nuru ambayo tumezaliwa kwa nuru, tuliyezaliwa kwa neno, tuliotoka mbinguni.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Ile nuru ilikuwa inakaa mbinguni na duniani pia ilikuwepo, lakini dunia haikujua.
Yes. Yes. Mm. Amen.
Sasa tumekuja, tumebeba hiyo nuru. Sisi ni sehemu ya ile nuru.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. We are the son of light.
Amen.
We are not the son of darkness.
Yes. Amen.
Means we know what we are doing. We know.
Yes.
Tunajua tunachokifanya. We know what we are doing.
Yes.
We know where we came from. We know our origin is from heaven.
Yes, Father.
Hallelujah.
Amen.
We carry the light.
Yes.
We illuminate the light.
Amen.
That's why the secret society came with that word Illuminati. Ikaiba neno hilo. Ikajifanya kwamba ina light, yani inajifanya kwamba inawekea watu nuru. Yani kuna kitu watu wasichokijua inawafundisha watu. Maana yake kuilluminate, maana yake ni kuweka, ni kuwaangaza watu kwa kitu wasichokijua, wanawafunulia wanakijua.
Mm.
Kwenye ufalme wao, maana yake wanawafunua watu kwamba there is another realm where someone can enter and get whatever he wanted. But remember, even in our kingdom, there is another realm also. Mungu tunayemwabudu is a spiritual.
Yes.
That is a realm, a unseen world, a divine realm, unseen world.
Yes. Amen.
Ulimwengu usioonekana. Mungu ni roho.
Yes.
Kuna ulimwengu, kuna realm ya Mungu. Tunasema ni ulimwengu wa roho. Twende tukasome tena sehemu nyingine. Tunasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11 tutasoma.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza nasema, lakini ndugu, kuhusu nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua hakika ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi ajavyo usiku.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Paulo anaandikia kanisa la Wathesalonike, anawaambia, lakini ndugu, kwa habari ya majira hamna haja niwaandikie.
Yes.
Akiwa anamaanisha kwa habari ya nyakati za kuja kwa mwana wetu Yesu Kristo, haina haja mimi niseme au niandike. Kwani anasema haina haja? Maana yake anajua hao watu wanaufahamu.
Yes.
They know the season, they know what is coming, wanajua. Kaendelea akasemaje tena? Maana nyinyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama mwivi, ambavyo kama mwivi ajavyo usiku. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anawaambia sina haja ya kuandikia majira haya na nyakati hizi kuwaambia ajavyo Bwana, maana nyinyi wenyewe mnajua. Sawa eh? Maana siku ya Bwana inakuja kama mwivi anavyokuja ajavyo usiku. Kwa sababu mwivi akija usiku, kwani anakwambia?
Yes.
Akwambii, sio?
Yes.
Immediately unakuta tu umevamiwa, sio?
Amen.
Sasa yeye anawaambia haina haja kuwaambia nyakati hizo, kwa sababu mnajua siku ya Bwana inakuja na mnaifahamu, lakini haitakuja kwa ghafla kama vile mwivi avamiavyo usiku, sio?
Yes.
Ingawa itakuja namna hiyo, lakini wana wa nuru kuna kitu watakuwa nacho.
Amen.
Haleluya.
Amen. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla,
Ehe. Listen carefully. Hata sisi tuna tabia fulani. Ukiona umerelax kidogo, hamna vita vita kwenye maisha yako, na relax unasahau. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Unafika sehemu na raha, una furaha, unashangilia, unaona mambo yameisha. Oh, no, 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 sio hivyo. Ehe, tuendelee.
kama vile uchungu umjiavyo mwenye mimba,
Kama vile uchungu mjiavyo mwenye mimba, ehe,
wala hakika hawataokolewa.
wala hakika hawataokolewa. Akina nani hao? Ulimwengu, sio?
Yes.
Walio wa ulimwengu huu.
Yes.
Siku hiyo ajapo Bwana, sawa eh?
Yes.
Walio wa ulimwengu huu Atakuja ghafla sana. Kama hujapewa nuru tangia mwanzoni kujua, hautajua. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna tofauti, anapoendelea kuelezea chini ndio utagundua kuna tofauti kati ya wao anaowasema na sisi. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Bali ninyi ndugu, hamko gizani, hata siku ile iwapate kama mwizi.
Ehe. Ehe. Sikiliza, bali nyinyi ndugu hampo gizani. Ameelezea condition Yesu atakapokuja, mwana wa Adamu atakapokulichukua kundi. Lakini akasema bali nyinyi ndugu hampo gizani. Maana yake nini? You are enlightened.
Yes.
Mna ufahamu juu yake.
Amen.
Mnajua kuna kuja kwake.
Amen.
Mmetiwa nuru.
Yes.
Mna maarifa juu yake. Aha. Sio kama mnaelewa nuru.
Amen.
Hiyo nuru tunayozungumza ni nini sasa? Bali nyinyi ndugu hampo gizani, maana yake you are in the light.
Yes.
Nyinyi mna ufahamu.
Amen.
Mmetiwa nuru. Akili yenu inaelewa.
Yes.
Hiyo sehemu hamjafichwa. Lakini walio wa dunia atawakuta kama, atakuja kama mwivi.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru.
Nyinyi wote mmekuwa wana wa nuru.
Mmekuwa wana wa nuru.
Tumesoma huko mwanzoni.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Wana wa nuru.
Nuru.
Wote tumekuwa wana wa nuru, maana yake tumeipokea ile nuru. Tumetiwa nuru. Tumetiwa ufahamu.
Yes.
We are enlightened. Tumekuwa wana wa nuru. Maana yake tukipokea ile nuru, tukipokea maarifa yake, tukipokea neno lake, we become the sons of light.
Yes.
The sons of the day.
Amen.
Sio wa usiku. Ah, no. Kuna wana wa usiku na wana wa mchana.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
Ehe. Na wana wa mchana. Unaona kuna wa usiku na wa mchana. Ehe.
Sisi si wa usiku wala wa giza.
Sisi sio wa usiku wala wa giza. Why? Kwa nini sio wa usiku wala wa giza? Ehe.
Tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Sisi sio wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usiku kama walivyo wengine. Ehe. Basi tukeshe. Ehe.
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Ehe. Ehe. Sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi.
Tuwe na kiasi, tukijivika kifuani imani na upendo.
Neno kiasi ina maana kubwa sana. Tuwe na kiasi, tusizidi. Yani kama unikulia ni kiasi, kama ni kula ni kiasi. Tusizidi mipaka, tusivuke mipaka tuliyowekewa na Mungu. Alafu akasemaje tena?
Hali tukijivika kifuani imani na upendo.
Hali tukijivika kifuani imani na upendo. Imani imejitokeza pale. Kwanza tumeambiwa tuwe na kiasi, tusizidi mipaka ya Mungu. Kama ni ndio ndio, kama ni hapana ni hapana. Lakini tukijivika kifuani imani na upendo wa Mungu, sio?
Yes. Na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Na chopeo yetu iwe tumaini la wokovu. Remember there is chopeo ya wokovu ambayo tunavalishwa mtu akiokoka. Kuna vazi la wokovu tunalovalishwa jeupe, ambalo chochote kikitokea malaika atakuja kukuchukua kwa sababu ya lile vazi. Ukidondoka mahali kwenye wokovu, lile vazi litachafuka, litaonekana. Kwa watu wanaojua maandiko watajua huyu amechafuka wokovu, ameacha wokovu, kuna amedondoka. Aidha hajaacha lakini anakuja kanisani, lakini kuna sehemu amemesa, kuna sehemu amedondoka, kuna sehemu ameanguka katika dhambi. Ndio maana vazi hili limeweka doa. Nafungua akili wengine sasa. Lakini maana yake ni nini? Kwa nini nimesoma huu mstari? Paulo alikuwa anaongea kwa habari za kuja kwake Yesu.
Yes.
Lakini anawaambia nyinyi hamko gizani, nyinyi ni wana wa nuru. Kwa nini tunasema leo ni Jumapili ya nuru? Maanake unaona hii nuru inayotokana hapa, anayesema hapa anamaanisha mna ufahamu. Anamaanisha ufahamu. Anazungumza juu ya ufahamu. Anazungumza kwamba mnaelewa juu jambo hilo, mmejulishwa, mnalifahamu. Kwa hiyo jambo unalolifahamu alitakuja kama usiku wa giza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuwe na imani kwamba Mungu yupo na Yesu yupo, na tuwe na tumaini. Na baada ya kuwa na hiyo tumaini, tujue kwamba kuna chepeo ya wokovu, tuilinde sana hiyo chepeo ya wokovu kwenye maisha yetu, ambayo hilo vazi tulilopokea la wokovu.
Haleluya.
Amen.
Lakini ijulikane kwamba sisi ni wana wa nuru. We know we are enlightened by God. Tumetiwa nuru ya Kristo, sio wana wa msiku, ni wana wa mchana sisi. Hatuenendi gizani, tunaenenda katika nuru. Haleluya. Kwa kuwa tumetiwa nuru, tunaenenda nuruni.
Amen.
Haleluya. Tunaye maarifa juu ya Mungu, tunaye maarifa juu ya devices of devil. Silaha anazotumia Yesu tunazifahamu, anazotumia adui tunazifahamu. Sehemu nyingine ukienda kwenye Biblia anakuambia vaeni silaha zote. Sawa? Ukienda kwenye kitabu cha Waefeso atakwambia vaeni silaha zote. Silaha za roho, akazitaja pale zile silaha. Ile silaha inaonekanaje? Naomba kidogo tenda hapa tena.
Waefeso 6:11. Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuweza kupinga hila za nani?
Za shetani.
Za shetani. Hizo silaha ni zipi? Hizo silaha ni zipi?
Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni.
Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli kiunoni, viunoni.
Viunoni.
Maana yake hiyo ni silaha ya kwanza, kuvaa kweli.
Yes. Yes.
Mnanisikia hicho kitu kwanza?
Amen.
Kweli ni silaha ya Mungu. Uwe mkweli kila kitu kwa maisha yako binafsi na maisha ya wengine, uwe mkweli. Ni silaha moja hapo. Ukishakuwa mkweli unakuwa mwana wa nuru. Nuru inatembea ndani yako, umekuwa mkweli. Hakuna maficho maficho. Kweli ni silaha.
Yes. Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Maisha yako siku zote, na kuvaa diria haki kifuani. Haki, haki. Uvae diria haki kifuani, uwe mtu wa haki. Yaani haki ikaya wewe, yani maisha yako yote anasema hii ni huyu mtoto anaonewa, sio sahihi. Sio haki ya mtu huyu ni huyu hapa. Haki hiki ni sahihi wa hiki ni hiki hapa. Yaani unaamua katika haki. Haki, unaishi maisha ya haki. Haki kifuani, dirii ya haki kifuani mwetu, tunaishi haki. Maisha ya haki. Hiki sio haki, usifanye. Hiki ni haki, nafanya. Huyu ametendewa sivisivyo, haki yake ni hiki, nimpe haki yake.
Yes.
Silaha katika maisha yetu ya kila siku, silaha za rohoni ndio hizo, haki. Uwe mtu wa haki, mwaminifu wa kweli, mwaminifu mwenye haki wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Uivae kiunoni kwetu, wana wa nuru, tunavikwa hiyo.
Amen.
Silaha za kila siku kwenye maisha yetu ndio hizo. Hakuna, yani usije fikiri ni silaha unavaa unarusha hivi. Ni kuishi haya maisha yani. That is it, your weapons. When you have them, when you live in that way, devil cannot reach you. Hawezi kukufikia. Una haki, una diria haki kiunoni mwako. Una kweli, yani umeishi kweli, alafu una haki, unaamua haki, hauwadhulumu watu, unafanya haki, hauumizi watu, unawatendea haki. Maisha ya kwetu ya wana wa nuru.
Na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani.
Nini? Inayo ingine inasemaje?
Basi simameni mkiwa mmejifunga viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu,
Na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu,
muwe tayari kutangaza injili ya amani.
mwe tayari kutangaza injili ya amani. To be ready to preach the good news to every person that will meet on the way, wherever you are, at your home.
Yes.
Mnanisikia?
Amen.
Mwe tayari kuhubiri injili ya amani. Maana yake mwambie watu habari njema za Yesu.
Amen.
Na habari njema za Yesu sio lazima akachukue Biblia. Live according to what Jesus instructed us to live.
Amen.
Kuishi maisha ya nuru, maisha ya nuruni yatamfanya mtu akufuate wewe, aseme huyu mbona anaishi maisha haya? Ni kwa sababu ya injili. You can preach gospel, you can preach the good news by your actions, kwa matendo yako watu wakaelewa huyu ni mtu wa Mungu. Kwa kunena kwako watu wakaelewa huyu ni mtu wa Mungu. Lakini kuna namna nyingine ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu anayokufanyia, ukawashuhudia watu, ukawaambia Mungu amenifanyia 1 2 3, watu wakamfuata Mungu.
Amen.
Maana yake tuwe tayari Ukishakuwa mwana wa nuru, kuwa tayari kuyaishi ya nuruni na kuyatangaza ya nuruni na kuwaonyesha wenzako ya nuruni.
Amen.
Ya nuruni ni hivi, hatusengenyi, hatupigi wengine, hatuna usuda, hatuwaonei watu, hatuwahukumu watu, tunawapenda watu wote. Tunaishi maisha ya upendo, tunawahurumia watu walioko gizani, tunawaleta kwa Kristo, tunawaambia habari njema za Yesu Kristo. Haleluya. Kuwa tayari kufungiwa utayari, mguu wako umefungiwa utayari. Kuwa tayari kuyasema yale mema ambaye Mungu anatutendea.
Amen.
Kuambia kweli ya Mungu.
Yes.
Kuambia ukifanya hivi sio sahihi.
Amen.
Kwa kinywa chako, kwa mwenendo wako, unaweza ukaonyesha wewe ni mwana wa nuru.
Amen. Amen. Yes.
Mungu amejifunua kwetu kama nuru yeye. Na nimesema nuru katika yale yote unayofahamu, unayojua kwa Mungu, yanatia nuru kwako. Katika kile kitu ufahamu wote unaopata katika neno la Mungu inakuwa ni nuru kwako. Giza linaondoka. Kile usichokijua ni giza. Kama hujui ugonjwa, shetani, kuna shetani analetanga magonjwa, utaugua, sio? Kwa sababu ni giza, huko gizani, sio? Lakini kama unajua kwamba sitakiwi kuugua kwa sababu kwa kupigwa kwake tumeponywa, neno linasema kwa kupigwa kwake tumeponywa, hautakubali kuugua. Maana yake tayari una light, una nuru kwenye ile eneo na shetani hawezi kukugusa. Si unakielewa hicho kitu? Hawezi kukugusa tena. Hasira, sema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Kama bado unaendekeza hasira, maana yake unakubali kuishi kwenye giza. Lakini kama utajua kwamba ikaa kifuani mwa mpumbavu na Yesu amekuja atupe akili, sio sisi wapumbavu. Sababu Biblia inasema kuweni na hasira ila msitende dhambi. Maana yake tunakuwa wana wa nuru, sio? Hiyo kitu inaondoka. Ukishajua hivyo kinaondoka. Yaani fanya kutokana na kilichoandikwa, unachokifahamu kwamba Mungu anaelekeza hivi, unakuwa mwana wa nuru, unakuwa mwana wa mchana. Waswahili wanasema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ni kweli, yale usiyojua ni kama usiku wa giza. Pia Mungu akasema niliyoyafunua kwenu ni ya kwenu na watoto wenu, niliyoyaficha ni ya kwangu mimi Mungu. Kama Mungu amejifunua kwetu kama light, maana yake ni sehemu yetu. It is a part, it is something that we are supposed to carry on. We are the light of this world. Mahali popote tulipo sisi tumebeba nuru original kutoka mbinguni. Kwa hiyo tunaposimama kote, nuru ina akisi. Tuna illuminate mazingira. Haleluya.
Amen.
Usishangae ukakaa sehemu baadaye watu wakaanza ukaanza kuona uovu wa watu. Kwa nini? Kwa sababu nuru ndio inamulika. Ndio anasema yani nuru haiwezi kukaa na giza, giza haliwezi kukaa kwenye nuru. Haleluya.
Amen.
Tuliopata neema ya kukaa na watu wengi tumeona mambo mengi sana. Anakuja mtu kwako, anakaa siku ya kwanza, anakaa siku ya pili, baadaye anaanza kufunua, unaona nyoka anaishi kwenye nyumba. Nuru haiwezi kukaa na giza hata siku moja. Maana kuna eneo, kuna roho inaambatana na huyu mtu yuko hapo. We are the sons of light. We are the daughters of light.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.